Tarumbeta italia katika anga
Like this. That is how the trumpet will sound.
I wonder.
Iko Nini.
Iko Nini.
Iko nene.
So tunataka kubonga juu ya story fulani ya controversial kiasi. So because of that majina lazima ya banwe jo.
Yes.
Unajua, eh?
Oh shit.
So kumekuwa na hii rumor that there is like a very rich prominent Kenyan ule walikosana na boyfriend wake. Sasa shida ni the prominent Kenyan is a dude. So hii dude kuna vile wamekuwa wakivurugana na raya fulani hapo. So kitu interesting ni hii raya ilikuja na receipts jo, inasema that wakifanya ngono huo msee waga na record jo.
Ai.
Yeah, msee mwenyewe ndiye ana record, like the rich dude, the dude who has everything to lose
Shit. Yeah.
He's the one recording.
is the one ana record jo.
So is the prominent guy the dominant in the videos?
Yes. So sikieni hii part jo.
Yeah.
Hii na nini, viewer discretion is advised jo.
Yeah.
Asi viewer discretion, inaitangwa ni listener discretion is advised.
Listen.
Sikieni hii part jo. You know what's even crazier?
Uh-huh.
It's not like I dated this guy. In all honesty, the relationship was transactional. I bring the kende to the table and he brings the cash. Then akaendelea, na sio story juzi. I stopped seeing him a while ago. Then accidentally we met during the launch of Ballersville huko Habanos. So hapa tunajuaga tu mtu anaenda Habanos ni Ian. So Ian tuambie jo, what's happening in Habanos?
Huko ndo Habanos, huko ndo unabanwa.
Cheki, it's Himbanos.
Yes, there's a Hibanos.
Hibanos.
Me, I hate Habanos.
Then ikaendelea ikakuwa ni, and somehow we started that shit yet again, but this time he insisted on recording every other ngono escapade that we would have.
Shit.
I was watching the videos and they are giving Ngono Hub. Najua ile place, eh? Afrika kwa we mwenyewe unanifungua zip, giving me kichwa mpaka niisimame, unajipaka mafuta alafu unaikalia jo. Sikieni jo.
Ish, ish.
Hey.
Oh, man.
Listener discretion is
Easy,
Hiyo
advised.
easy, easy,
description kwanza.
Yeah, Joe.
easy.
And you're here threatening me? Girl, don't.
Shit. Uni dominator ana cry out, eh?
Yeah, Joe.
I love that girl don't.
The girl don't.
Yeah, Joe.
Girl don't.
A bitch, please.
Hey.
Damn.
Je, lakini sasa lazima tujiulize, kumekuwa na hii rumor hapa Kenya that wase wengi wa dosi waga wana swing the other way.
What?
So what is it about money hapa Kenya inafanya unakalia matako uko like, cheki.
Yeah. Shit.
Unajua maskini akipata matako ulia mbwata.
Yeah, but yeah.
Uko tu hii matako yangu lazima ilie mbwata. Juko na do umedai lazima ilie mbwata.
Ay, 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 ay.
I make sense?
Like I think sex evolves ikikam kwa men, eh?
Yeah.
'Cause ukiwa nini, Chris Rock alikuwa anasema kama unataka kama umefanya kitu ama dema kufanya kitu mpya, it's on the menu.
Yes.
Yes.
Hiyo list ushaiweka hapo, this is the next item. But I don't know. I don't know. I say sasa when money comes in now.
Okay, mkianza kuita into money, I know I'm too immature for this conversation, but mkianza kuita into money,
When
Yeah.
mnaniharibia nini, because now my dreams of making money zinaanza kukua cut short.
As
because mi sijui, maybe I don't know.
Like, 'cause, yeah, unaweza fika kamili, unaweza shika hivi kamilioni mwafu uanze kusikia unawashwa washwa.
Zach.
Unawashwa washwa rasa.
someone needs to.
Maybe nani Ochola to walk through.
Mi unajua mi si understand cause mi siku hizi ni kama ground ilibadilika.
Yeah.
Mi siku hizi I used to kusikia watu wana ma B, ma B. Kumbe B is not for billions, it's for buttocks. Eh?
Yeah.
So mi si understand. Na hii mambo mi zako ona nijua.
Yeah.
Wajua si ni watu wa West Side. Kuanzia kitambo.
Kitambo, eh.
Lakini watu wa East Side hapa kina Mwafu na kina Pididi ndio watu wakiona billions unaona mali wanaenda. Billions wanatafuta buttocks. Sijui nini inaendelea na hii ground.
Yeah, kwanza I think most of the guys wenye huwa wanatajwa ni wenye wako na do na wanasemekananga wako laid back.
Eh.
So hiyo part ya laid back sasa naichukua with a pinch of salt.
The backside.
Lakini pia kitu moja nashindwa, huyu msee ako na do, why would he want this recorded?
Yeah.
Because nikaa huyu msee mwingine anasema ati unataka kuni expose. Ye iko sawa, ukitaka kuni expose kaende kaende jo. Mi
Akona nini?
niko na OnlyFans tayari. So amezoea kuona nudity yangu.
But so yeah, but it's scary, man, because I've had so many stories about these prominent Kenyans, unajua, like wale wako na do, alafu after kuwa na do, alafu unaasumigi that wanachoreshana saba jo,
Yeah, there's a fever going on. Yeah.
Kumbe wao ndio wanachora.
hao wenyewe wanachora jo. Right? Niko na kila kitu duniani tu, kile tu sina tu ni ingia kwa matako.
Mwafu hapo mi si understand 'cause unajua hiyo kitu ilikuwa gani about dominance.
Yes.
Unajua unataka mi ndo gwiji. Wakumbuka hata kitambo siku za mawo watu wakipiga raid another village, mawatoi na mamadha wanaekwa huku, wanapelekwa kuwa mawaifu hii side ingine. But majamaa kabla wamadwa ama wale wana survive kwanza wanapepetwa ndio wengine kwa certain dominance.
Yeah. Dominance.
Si ndo mi ndo unajua. Lakini siku hizi hao wengine wale wanafaa kuwa na certain dominance au ndo wanapepetwa. Sasa sijui men are trying to be vulnerable ama men are getting in touch with their feminine side.
Wanakuwa
Reverse roles.
Yes.
instead of being asserted wanakuwa inserted.
Hii sijui ni exactly.
Yeah.
Mi sielewi nini inaende, sijui 1 plus 1 hapa sishikani. Alafu ni watu wanado.
Watu wako na do.
Unaona juu ukienda wale wamesota, wale wamesota ndo pepetwa, unaona ndo walipwe.
Alafu si do ya kawaida, unajua, si do ya kawaida. Hii ni do ingine, like, yeah, unajua, like umse ule who is rumored, si do ya kawaida, unajua, like it's ridiculous money. It's zile do unasikiaga like if he spent 100,000 shillings per day, he'd still need sijui like 10,000 sijui years to finish.
Yes.
Sasa nini
Yani it's ridiculous money, it's not some.
inaondoa thought za nyese kwa akili yako?
Which
Ndio sijui,
100,000.
hapo sasa ndio sijui.
hatujui.
Maybe let my limit ya Fuliza ikuwe 99,000.
Yes.
Yeah, 'cause nashindwa jo. Yeah? Alafu najua vile umetoka kusema hiyo story ya nini, like unaexpect mse kama huyu ako na do, so since yuko na do, tuna expect akue ana show a confident and forceful personality.
Yeah.
Do you know what a confident and forceful personality inaitwa? Assertive.
Hiyo ni insert.
Oh shit.
Oh shit.
Yeah.
But this is crazy, like
Yeah.
Yeah.
mi nakwambia, yani siwezi sema all my escapades kwa pod, but nimetoka Nanyuki jana.
Yeah. Yes.
Yeah.
Kwa beehive.
And hiyo place unaoshasikiaga sight for sore eyes
Yeah.
Yes.
ni hiyo.
Hey.
Yani kila mahali unaona tu, yani mademu uniambie nitoe akili yangu kwa hao mademu wote nianze kufikiria juu ya msee. Hata kama kuna do inatoshanaje. Me, I think there's something in the waters watu wanakunywa, ama hiyo do iko na mahali ikifika sasa, kama umeiget kwa Illuminati, maybe unaambiwa these are the conditions, we'll give you all this money,
Yeah.
Yeah.
but at some point you are going to switch your
Yeah.
Alafu if you give me the money, the wealth can't stop, won't stop.
allegiance.
Stop. Oh,
Yeah, I make
Unacheki jo, kuna
yeah.
sense.
mtu hapo, 'cause I make sense hata 'cause even Diddy, ukisikia story ya Diddy, Diddy ilikuwa nasty 'cause pia vile tunasema listener discretion is advised.
Man, it's a Diddy vibes.
Diddy alikuwa nangoja dem yake adinywe, sindio? Alafu anaambia msee atoke, anaambia msee amwagie kasi.
Yeah.
Akishamwagia kasi, Diddy ndi alikuwa anajua place hiyo kitu inaenda.
Ah.
Diddy yuko like, "What's my protein intake today?" So that's why nakwambia
Calories.
My protein shakes.
like it's hapo I think pia Diddy amefanya hizi raya zimefurahi sana. Ziko kama Diddy anapatiwa, si pia mi naweza pewa.
Anaweza fanya hivi. Yeah.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah, kuna
Hii tabia yangu mbaya, can't stop, won't stop. I'm a bad boy.
Ah, yeah. Mi sijui vitu zinasonga wapi 'cause mi nakumbukaga si tukiwa mtaa pale kwa tunasema tunataka tukuwe wadosi, tukuwe na mademu wengi, unajua tu punch, unajua kuwe na at least tukuwe na four wives, eh?
Yeah, the world is moving backwards. But yep.
Unajua ile inakubalika four wives, alafu unaweza kuna extend na mawidows kadhaa hapa na pale, unaona, you take care of the village.
Yeah.
Concubines.
Concubine, you take care of the village vizuri ukiwa billionaire. Lakini saa wa siku hizi hata wanatafuta tena au ndo wakufinywa.
Yeah.
Aingiani at all, aingiani.
Aingiani. Ndio hata mademu wakianza kutudharau wenyewe, at some point we just have to agree with them.
Yeah.
Yeah.
Because we are turning into, no disrespect, but we are becoming females out here.
Mi kusema bitches. Yeah. Hiyo ndio kitu ina happen, and I think it's Damn, alafu unajua story ilikuwa broken na ile raya inaitwa nani, Edgar Obare. Unajua Edgar Obare iko US jo. Hiyo raya inaweza break any story. So wasa wanataka kujua ni nani who's being accused, because ni allegations wanaweza enda kwa Edgar Obare.
Ako in protective. Yes.
Si hatuwezi taja because we don't know.
Yeah, we don't know, yeah.
We don't know that dude like that, and we don't know that story if it's real. But what we know is hapa Kenya imekuwa ikisemekana for a very long time that kuna wase wadosi that level who end up doing things that you don't expect. Najua ile ilikuwa like historia ingiani, lakini huyu mdosi anaingiwa.
Yes.
Huyu unacheki? Unacheki hiyo, like hiyo ndio ina happen.
Ayo no maju ukifikiria, unajua sasa unajua saa ingine tuna try ku bring vitu into reality.
Yeah.
Wewe fikiria tu mwafa hapa, kesho ameangukia 1B. Alafu anakuja anageuka somebody's bitch.
Yeah, B stands for bitch, eh?
Oh shit.
Yeah.
Yeah, like it's scary when you think about it.
Ay, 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 ay.
It's actually unashindwa like what could push you there.
Yeah.
But still I think hiyo kitu Zaka ametoka kusema, hiyo vile ulikuwa na nyuki unacheki madem and alafu so me the way I always reason is these guys have to just be gay, because hakuna vile anaweza walk away from that. Unacheki like yeah, like unajua vile dem, like your feeling dem tu akiwa ndethe waga like one of the best feelings kwa world.
Yeah.
Musemaga kila time dem iko ndethe unakuwaga tu Ruto ongeza ushuru.
Yeah.
Ukishabasta ndio nakumbuka, oh, State House, I didn't mean it.
Brother,
Sasa umeko like ni 30 seconds later wako, hey, iko haraka aje.
Yeah. Hey, you're back.
So but so I don't understand.
brother, unajuaga kuna tu vile ukiona dem, eh? Dem tu, dem mali safi tu kitu inapita, eh? Brother, hata kuna time unataka do, mtu kusema mtu kama mwafa, eh? Utaka tu kupatie ka kitu kidogo, mwafa give me 10K. Akiringa tu naleta tu dem tu pale ina mbili tatu hapo, tai kidogo. Usikia rubu chukui 10K uendage hivi. Yana baki naye. There is something about men tulishone huko ndani.
Yeah.
Na hii kitu hiyo fab iko huko ndani, iko in
Na hiyo fabric wana try kui
Uko huko.
our DNA. Unakumbuka tukiongea about DNA hapa? Iko in our DNA. Ukiona dem, unafuna kuna kitu kwako inakuwa excited, eh?
Yes.
As unajua tu wako around your vicinity.
Unaiona unaitamani. Ndo maana
Hata before hata ifike ni ndege.
exactly. Ndo hata supendaga.
Hata kibonga tu kwa phone, akikaa msiaj everything.
Yeah. Alafu wacha tu.
Something about women mwafe, ladies ile inafa skule tu metantu ndo na kina mtu kaa yeye.
Yeah.
Kwanza hawa ndo watu wengi aga hiyo chama. Watu wa ile inaitwagaje ile yao?
Asikia ira.
Ile inaitwaje ile?
Cheki.
Ona hii yao
Say, Ian.
Inaitwagaje?
inaitwanga
Inaitwaje yani ile?
Zak, cheki.
but hiyo naweza sema
Iraya inasemaga, sikiza, iraya inasemaga inyongagi. But unacheki vile inaifanya, ni kama inajua.
Like
That's how the truth.
because nilikuwa nataka kumshow
Unacheki kwa haujui ungefanya maybe.
hawa watu wa, and I think we are having a crop of these men when you wanna practice hizi sperm retention, because unajua pia guys are busy, and I think when you're after money you don't have a lot of free time, so maybe you have like piled and piled
Yeah. Yes.
Hizo vitu hufanya watu waga na hasira.
urges. So unajua mimi naweza sema of course mimi niko kwa hiyo chama, so I have ways.
Uko kwa chama gani?
Hiyo ya kurelease unasema
Hii yenye Robo na kashifa hapa.
Yeah. Oh, ya kunyonga.
Yeah?
kunyonga naye ni lazima.
Oh, ya kunyonga lazima.
Watu wa kunyonga wao uno yes,
So wewe
Walking
yes,
guys who are walking with just walking around here with full of cum.
We ndio zamua tu shimo ni shimo. Hizi ndio raya za shimo ni shimo.
Ukiwa nini pale nini ni Ronald Ngala, Backstreet.
yes, yeah.
Kuna kitu nakata.
Unajua hiyo backstreet ya Ronald, we brother mizie onekana area Ronald Ngala. Ronald Ngala. Hiyo area Ronald Ngala. Enda mimi nataka kuambia mafans wote iko nini. Ukienda area Ronald Ngala every day saa 4 utapata mwafu. Lakini sasa shida ya mwafu huko apatagi clients. Enda huko, anaenda anaangalia, alafu anapiga nyongisio.
Hey, shit.
Anapiga nyonga. But ukichunguza watu wote mwambi kuma bilionea na sio wanapigwa na maboy wengine, utaona kuna pahali somewhere walikuwa na nyonga.
Unajua sikia iraya.
Solid man unatafuta do for what?
Sikiza.
Number one, watoi wako poa. The next, women. Treat women.
Sikiza, Robo.
Yeah.
So us,
Yes.
The Nyonga Club.
The pure purpose ya kufanya hivyo
Yes.
The nyetism.
is because you also want our women to be happy.
Yes.
Na ukienda pale hivyo na have you tried stopping a million people from leaving a small area?
Na bazuka imejaa. Yeah. Yeah.
Wanakujanga speedi sana. So
Yes.
Yeah.
you have to release some of them waondoke kwanza waache nini.
Yeah.
Yeah.
Waklia, unajua ile wanatoka kwa tunaenda kwa kuma kwa yeah. Check, wako na zile za wahenga wali mbio za sakafu.
Zinaishia ukingoni.
Yeah. Yeah, jo, kuna hiyo nini.
Hao ndio wanaekanga frontline before the battle starts.
Mm.
Yes.
Alafu unajua Robo anasahau
Hao ndio wana sacrifice.
Mm.
ukitembea with a fully loaded bazooka ndio mtu toa zile za kibe. Shimo mbaya ni nyoka, ni ya nyoka.
Shimo ni shimo.
No, sisi
Yeah, jo.
Mm.
tunasema mi chama yetu tunasema tunatembea na bazuka fully loaded so that when it comes to war we can kill more people.
Mm.
Hakuna
That's why tunaenda
Mm.
mtu kill.
for more women. And like hata tukiwa billionaires we'll get more women.
Yeah, Robona ongea yuko si anyway.
Eh? I'll get the billions zake and I'll get those ladies. Eh?
Eh, eh,
Mi nikiwa tu billionaire, mtaona itakuwa na kama hapa kwanza niko na mawife kawa 4, alafu za wengine vile nimewambia vitu ground inapangwa vizuri.
eh.
Usisema utakuwa na kama hapa.
You're going to have
You can come anytime.
Dude.
Nyinyi ndo wa anytime. Ati ndo maana show ikiendelea kidogo unaona Mofa amedivert ameenda kwa loo.
Mm.
Akirudi nigga looking suspicious, unajua, Mofa kwani umerelax aje? Kumbe jamaa alipiga kimoya huko.
But we have to ask. Okay.
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.
We have to ask. Hawa say wenye maybe sahi wamejigeuzia ama wanageuziana. What's up there?
What's up there? Like wealth.
Like
I think ini ina come back to ile story nane kwa na joke akina wanaitwa nani yale akina these two dudes, Cliff, yeah, na Cliff.
Nani Jemule mse na Cliff.
Ile inasemekanaga there are places you're not supposed to go.
Yes.
Nacheki kama ile ushanotice kuna vile mademu wa Kenya, especially millennials, at some point walikuwa wamewatch TV so much mpaka walikuwa wanafikiria ile time unamdinya anza try kuingiza kitu kwa haga
Mm.
Hey.
like aingize ka kidole jo.
Mm.
So kwa tukia kina Jemo alikuwa anasema shida hiyo ni uzabaki umediscover something you never knew. Yeah, umetandikwa kidole uko zile za nimekuwa nikidanganywa. Alafu sasa uko out there just literally looking for shit.
Yeah.
So yeah, I think yeah.
Tuulize Kodida. Uko like vidole. Vipi?
Yeah. So I think ni hiyo design.
Yeah. Yeah.
Ama fala wale yuko na do amefanya kila kitu mpaka sasa anaamua. Ama that's number one. Number two is you can just find this a rich person ule alikuwa tu gay from day one.
Cause pia
Nacheki.
Mm. Mm.
But since alikuwa gay na tulikuwa kwa hii society where you're not allowed to be hivo, kukame out of the closet, ina happen hivo.
I'm out. Mm.
Because hii accusation tumeisikia na politicians, especially politicians, eh?
Mm.
Kuna ile time I think ilikuwa hii raya inaitwa nani jo, Ahmed Nasir, I think, if I'm not wrong, ilikuwa anasema like kwa hiyo cabinet ya Uhuru kulikuwa na like 4 LGBTQ.
Mm. Mm.
Mm.
I think ilikuwa, I don't know if it's him, yeye ndiye alisemaga hivyo. Alafu pia tushakam tukasikia,
Wenye kabineti zao zimefunguliwa.
Mm.
yeah, out of the present 47 kuna at least 2 nimesikia wamekuwa accused of your story.
Mm.
Magovana.
Yes, magovana. Na moja wao magovana jo, pesa ni mingi kabisa, lakini nasemekana jo anapenda the number 7 jo, na yeye ndiye iko mbele jo, anapenda 71.
Ama apendi speed governor.
So unacheki, so ukisikia hizo story zote, what happens is you're like, damn, these people must be, according to mimi, they must be gay. But since wako gay in a homophobic society, wanacheza chini ya maji. Time wamesota, they can't express that side.
Mm.
As soon as they have money, they can express that side.
Mm. Because they can, yeah, because you can hide.
Yeah, kuna boy fulani hapa nili
Unaweza explore.
Mm.
interview, I don't know where nili nini, but I think hiyo interview bado tuko nayo pahali, but alikuwa anasema jo alikuwa anakatiwa na moja wa senators.
Mm.
Jo, ukichekio senator jo hawezi fikiria ni raya ya Babylon.
Mm.
Ola.
Yeah, jo, hiyo senator ilikuwa zile za ilijifanyisha ni dem.
So isha yeah, alimcatfish
Anamcatfish.
Hey.
ka dem. Alafu ashaanza kumtolea zile za "So that day will you come with shorts?" Dem anashindwa ni chali mgani wanadai ni kuja na shorts jo. Ukicheki raya yenyewe, ile raya inasemekana jo ni raya ya ocha jo.
Oh.
Jo ni raya ya ocha yani huko up country bado mnafanya hizi, unacheki.
I saw you.
So it's not about urban, because when you think about like gay legislators, utafikiria juu wame grow up na hii.
Shit. Oh.
Upata jo ni raya imetoka jo in the hills of Western Province pahali tu, raya iko tu pahali iko tu nanusa matako, unacheki. So I don't know, you can't say.
Lakini mwafu huko Western Kenya wanachama ni wengi. Kwanza wale waja come out.
Mm.
Hata hizo ma boarding school waga huko.
Yeah.
Mm.
Ebu ukichunguza poa watu wale walienda boarding school Western Kenya au waga ma holidays wana tabia zi. Nakumbuka tukiwa bado tukiwa ma post teens hapo.
Mm.
Western inaanzia wapi?
Western hiyo block yote.
In your story.
Mm.
Okay.
Hiyo block yote ya Nyanza,
Ujakani.
Mm.
the Western Province hiyo, hizo area za Kisii, hiyo block yote.
Yes. Yeah. Luo, Kisii, Luhya.
But sana hiyo ya nini, the former Western Province. Hiyo. Kuna watu walikuwa ndizo chuo, madem na machali. Wanakam holiday, unapata boy wako na kushikashika fani. Kuna mwingine mpaka tulikuwa tunamhepaga. Akiwa kando yake amekushikashika shindu ni nini?
Yeah.
Unamtoa ni kama vile Tyson alitoaga mkono ya P Diddy. Mwafu unajua hata kama angesoma starehe, sasa ingekuwa karibu naye hivi.
But mwafu nakumbuka nani Robo alianza hii statement kusema hao ni wa west side, we ni wa east side.
Yeah.
Yes.
Oh, so na amesema west ndio kubaya.
But yetu ni the Western Kenya, not west of Nairobi.
Yeah, amesema the west. Yes.
Kuna Western Kenya.
Yeah.
Ati unajua sisi Black pia umeingizwa kwa gori.
We, alafu zi wacha tujiulize.
Yes.
Since when did Ziwani become the west of Nairobi?
No, ziwa ukiangalia kwa map, iko west side ya
Ay, shit.
Kwa sisi
Kanairo.
Hakuna.
tukiwa high
Sikudanganyi.
Mm.
school, and this was something that was nini, it was known. Like ungeingia tukiwa high school.
Ngoja kwanza Ian. Ukiwa wapi? High school gani?
Ile high school tulienda na wewe.
Where the big boys at, si ndio? Endelea na story.
Eh?
Ilikuwa inasema wale watu walikuwa wanaenda kuparticipate music festivals. And this maybe this is something that hata utaziona kwa comment.
Mm.
Nairobi schools, wale walimu walikuwa wanafunza music, they used to turn boys to like something else,
Yeah.
Mm.
make them their like to boyfriends. So ilikuwa ina yeah, ama music trainers.
Mamode.
So unajua term ikianza, second term ndio ilikuwanga na hizo vitu like drama, music, ball games.
But you know, that's a predator. Unajua, because you can never blame, always blame the student for that.
Yeah. So even yes, even afterwards ulikuwa unapata even wenye walikuwa wanashikwa na hizo mangori, because I don't think kama hakuna chuo haina hao watu. Wale walikuwa wanashikwa kwa hizo mangori, watu wengi walikuwanga music. Yeah.
Yeah, 'cause hiyo unapata, lakini hiyo ya mamode hiyo, the teachers should be blamed.
Ni predator, yes, but ile club sasa unajua ulikuwa unachekio msee hata vile anakaa ni as in hata akiwa karibu na nyinyi mnaona tu kaa ni manze fulani vile tu ana behave nini,
Yes, ni predator. Yeah.
Mm. Mm.
ako na lip balm.
Tulikuwa na mmoja Mbita.
Yeah.
Kulikuwa na mmoja Mbita High School, class of 98. Those who went to Mbita High School, class of 98, you'll know who I'm talking about.
Walipona.
Yeah.
So huyo msee wase walikuwa wanamtreat ka dem na hakuwa na mind, alikuwa na behave tu hivyo ka dem.
Yeah.
So ile kitu tulikuwa na udhi ni alikuwa ni ana twin bro, walikuwa ni ma twins. Huyo twin bro mwingine ni hardcore yani. So stories zilikuwa zinamuudhi vile bro yake ana behave, but it's your brother, so he can't do nothing, hawezi mchapa.
Yeah.
Yeah, but alikuwa anaudhika sana kwa sababu msee naye alikuwa ni gangster kabisa. Nasikia hata alishutiwa. Vile kuja Nairobi akaanza utegi akashutiwa.
Yeah. Also dedi.
Shit.
Yeah, ashadedi.
But the gay dude is still alive.
Nasikia yuko States.
The gay dude iko States.
Sijui kwani watu wa hiyo chama watu
Shit, man.
Yeah, literally saved by his own ass.
upangi. Wewe mwingine
Eh? Yeah.
lakini hii nimesemaje walikuwa wasanii. Umesema watu walikuwa wasanii. Mwafi ile album yako natoa wewe.
Ile imeniamulia tu.
Ati inaitwa Bottoms Up, Back to basics.
But yeah, alafu sasa hii historia hii ilikuwa serious tu.
Uh-huh.
Kuna ira iliendelea. Usinikumbushe you had me going for antibiotics juu ya UTI. Wewe! You think I'm quiet for some weird reasons, bro? No. Nacheki.
Yeah, na bado sijaguzia all the planned threesomes you'd planned and hosted them in my house. Like, damn, these dudes are out here.
Oh, hell.
And this nigga, if
They're out here
Shit, man.
yeah.
living a dangerous life, eh?
What is it? It's a stinky house.
Yeah, it's a very smelly house.
Oh shit, man.
That is a crazy.
Literally, oh shit.
Hey.
A funky house.
Yeah, that's a funky one, man.
Hey.
Shit, man.
Yeah, but we don't know, man. Your wealth ile iko huko.
Anyway.
Saizi saa tunajuaga hivyo, like tukisikia how much are you worth? A billion. Okay, what else do you do?
No, I'm just a chill, laid back person.
What do you do for fun?
Na niulize mbona watu hizi chama chama hiyo hizo vitu ndo wako na matrisa mafosa masamsam mingi mingi. Why? Hii ingine unapata watu straight wana mambo one by one, au wengine ndo wako na wanawekaga complications, kuna some span into the works, eh? Jamaa lazima alete beshte yake. Ukumbuke hata kuna ingine ilikuwa ni gani somewhere huko, kuna boy aliletaga boy mwingine wapepete mtu wake wakakwara ileta
Yeah.
Oh, okay.
noma, yeah. Sijui mtu alimadwa ama kitu kama hiyo.
I think nakumbuka kitu kama hiyo. Yeah, nakumbuka kitu kama hiyo.
There's always wana throw in someone else kwa hiyo mix, eh? Yeah. Yeah.
Yeah.
It's hard to understand. We can't explain. Maybe one day we'll have an interview. Kuna mmoja atakubali kukuwa interviewed. Atuambie what goes on into their like kwa akili yao ndio waanze kufanya vitu kaa hizo, cause if it's about discovering something by, sijui mtu aliingisha kidole kwa rasa yako ukadiscover. What's next? Ukishafika hiyo level, let's say hiyo 1B ndio ulidiscover hivyo, ukifika 100B utaanza kuingiza kwa masikio. The fuck? Like,
But mtu uzaliwa hivyo ama
Yeah.
ama mtu uzaliwa hivyo.
mtu by change exposure.
Me I think mtu zaliwa hivyo, 'cause I don't think mi vile nimekam kudiscover, and unajua vile usemaga like pussy has taken me to places that I would even go with a gun. Sikiaga hizo. Like tushafanya vitu zingine juu ya madem zile unakaa baadaye unakaa chini unashindwa like
Mazi.
What was I doing?
niko nafikiria nini. So for a man to not be interested in women, that's why hawezi pata, like at some point ilikuwa homophobic najua, but with time nikakam nikajua this has to be nature. Why? Because even especially after zile lion mbili kuonekana sijui zikidinyana, ilikuwa ni Masai Mara, inafanya tu unajua tu nature iko tu hivo, 'cause hakuna hainimeki sense vile unaweza achana madem uende maboy unless it's just something you have to do.
It's something that nini.
You have to do, yeah.
Unacheki? And with that
But niko sure pia hizi maninjas.
Mi nishai benefit na hash money.
Eh?
But Zak.
Usha benefit na wanachama?
Niko sure.
Si Zak aendelee na story yake, nitawaambia.
Unajua nini? Msisahau huyu msee anakuwaga alikuwa niambia nyanyake ni nini ni Mkamba, so hiyo hash. Alafu alikuwa anasema great grandmother yake ni Mjaka, so hiyo hash ni ass.
Oh.
Mimi nime benefit from hash money. Na even Roboy witnessed this transaction, but hukujua nimedungwa do kwa nini.
Yes. Yeah.
Yeah.
Ulifinywa? Eh?
Zizi,
That's it.
Oh.
zi boy wangu ni alifinywa.
Yeah.
Boy wangu ni alifinywa.
The company you keep, eh?
So it's the company I kept back in the days because ilikuwa kwa Thug Rock jo.
Yeah.
Sa huyu boy aniambia ni aje. Sasa kuchapia hii story.
Yeah.
So alikuwaga involved na lecturer fulani. Kaambwa ni aje. Nao sijui kama huyu lecturer alikuwa nini, as ya huyu mjamaa ilikuwa ishaanza kuwa loose. Kwa like, hey, bring a friend, sijui nini nini.
Yeah.
Mimi naomba ni aje? Si unajua when you're young mambo tu kuna form.
Na kuna thug rock.
Kuna samosa na white cup.
Rock bottom.
Zaga. Sikuwa najua samosa ilikuwa yangu on the table.
Yeah.
You know, if you're not on the, kama uongee on the table, you're on the menu. Ai, nashangaa. Sasa of course tuko hapa hakuna watu. You know when you're young unataka place vibrant nini, you want to see other girls. But no, we're just like three dudes. And ni kama mimi ndio
Ongeleleshwa.
naongelelewa jo. Ooh. So the story goes like the following day there was a follow-up call ya huyu lecturer. Akasema ni aje, nili nini. But sasa nilikuwa nimepata, yeah, but nilikuwa nimeambiwa na ni boys wangu akanishow.
I had fun last night.
Msee alisema, ati ni we are doing something good because alitoka na hiyo nini anataka kusupport mavijana. Ati lakini huku umechangamka sana. Nashindwa kuchangamka sana. Kuchangamka nisaidiwe aje? Then that umsi akanicall. Kaniambia hiyo time nakumbuka nilikuwa na nini, nafika asubuhi naenda ghetto. Amenicall nikiwa hapo Visions. Nimeshuka tu mat, napanda towards Victory.
Hello, hey. Kisauti fulani. Hey, you seemed a bit tired. You seemed a bit tired. I don't know if it was because it was on a Sunday. So can we meet sijui evening? Nikamwambia dude, hiyo time sasa my reda zikaanza kushikana.
Ushakula pesa yake.
Nikamwambia wewe,
Mm.
Yeah.
I'm not attending your lectures.
Yeah. Yeah, ja. Kuna kuanga na Geida, Raider yako sasa inaitwa tu ni Asda.
Eh. Mm.
Jeki hapa.
Flash forward, tuko na Robo.
Eh. Ala.
I think ni ile time una launch nini yako.
Eh.
I think tulikuwa tao.
Eh.
Ira iko ala.
Niko rada jo huyu jamaa.
Atiala. Tuko na Robo. It was 2017.
Eh.
This is like 8 years later now.
Mm.
I think that was 2009.
Mm.
Yeah.
So tuko na Robo aniambia, hey, ni aje ako na political ambitions nini.
Mm.
I think ulikuwa una meet. Kuna msee alikuwa umemeet na kuconvince you must vie.
Mm.
Ulikuwa una withdraw do Barclays.
Mm-hmm.
Then kuna boy alikam akatupata kwa line.
Mm-hmm.
Akanidunga brown mbili. Alinishikishanga tu hivi. Mimi nilijia tu hiyo ni note, hiyo ni note.
Mm.
Oh.
Kaangalia nikaona, nigga, you've been quiet for long, man. This year.
Yeah. Okay.
But the dude now, hey, kayako penyewe, ako mafutani. I think there was a lot of oil being used on
Alikupatia brown.
I know.
that.
That's why unajua of late, eh?
Ako mafutani.
Of late nimekuwa kuna Ian anakaa different, eh? Hata ukimwangalia there's some extra neatness, eh? Always amekuwa neat, eh? But sasa ukimwangalia there's an extra layer of neatness around yeye.
Yeah. Neatness.
Mpaka na huyu jamaa kwa ni nini different?
Yeah.
You know, kumbe umekuwa ukimeet watu huko town, eh?
Hapa ni hash money, man.
Eh?
Ni
Una meet watu.
Ni
hash money.
Eh.
as money. Alafu hii nini? Hii nini kwa tumeamua ku nini? Like just ku react kwa hii story haraka haraka before we do our main show. So maybe tukimaliza na hii story yote, Robo amesema that hii kitu ina affect wase waga wana nini? Wananyonga, si ndio? So nasema hii ni shit ina affect masturbators.
Yes, masturbators, eh?
Oh.
The more you masturbate, the weaker una become, the more utakuwa vulnerable ukiwa dos, kutafuta majamaa kufinya nyuma.
Ai.
Unajua?
Yeah, but Robo.
And that's the truth and nothing but the truth.
Usijali.
So do not.
Hiyo, but hii joke italand ile time itakuwa home. Iko nini?